Est-ce que tu sais qu'il n'y a pas le changement sans critique? Hakutakuwaka mabadiliko bila critique. Yesu ye peke akauliza kule inje bananisemaka namuna gani? Yesu ye peke akajishusha akauliza bananiitaka namuna gani? Yesu alikuwa anatafuta penda ayue gisi atajicomporter na watu, puisque anaishi na watu, haishi na malaika. Alitapenda ayue tabia namna gani atatembea na watu kwa hii ulimwengu. Yeye ni Mungu mzima, lakini weye unasema tusiseme vyako parce que unatajikache derrière tes comportements et le verset biblique usihukumu. Sasa unapermettre tuone vyenye uko nafanya na unatupatia vya kusema, unatupatia vya tuongee parce que wenju umeviruhusu tuvione. Wanadamu wanaongeaka ya kusema, tutasema mais hatutahukumu, lakini na we usitupatie vya kusema parce que tu es un serviteur de Dieu, tu sais.
Kinachotushangaza sisi ni kwamba wewe umetuwekea barrière, umetuwekea kibambasi kwenye maandiko, umejifungia na kusema kwamba mtumishi wa Mungu hawezi akasemwi sababu atapigwa. Sasa matendo ambayo unayofanya tunaogopa kusema, na sisi kwa sababu tumefunzwa na ile woga, sababu maandiko inasema imani huja kwa kusikia. Tunaogopa kuona na kukushauri, na tunaogopa kusema matendo yako maovu machafu ambayo unayofanya kwa kuogopa pigo la Mungu, sababu mtumishi wa Mungu kweli akiongea kitu kitawagusa watu ingalao kabla hata kama ameyuko kwenye dhambi. Na ndio maana unaendelea kudumu kwenye dhambi, sababu hushauriki. Mambo yote unayofanya kwako unaona ni sahihi, lakini tunaona na tunaongea kwa wengine na tunasema ndani ya moyo. Ndio maana tunakuangalia sisi, tunakuonesha macho. Yesu mwenyewe alitembea katika utakatifu wake, alisema nimeiongea. We unasema tukikusema, tukiongea kitu kwako tutapigwa. Tuletea amri za Musa, unaongea kwa Musa. Waliomsema Musa walipigwa. Baada ya kumwongea Musa walipigwa. Sasa nikuulize, waliongea Musa kwa mabaya ala waliongea Musa kwa mazuri? Musa alikuwa na ugonjwa ulema huo, ndio waliuongea. Kugugumizi ni Mungu alimuumba hivyo, na wale waliotaka kumsema Musa, kumchekelea Musa, walikuwa wiko wanacheka uumbaji wa Mungu. Mnisikie hii confusion watumishi wa Mungu wanayo. Batu walicheka uumbaji wa Mungu, ni kama vile Mungu ameumba mtu ni kilema, kisha wewe unacheka ule kilema, Mungu atakupiga sababu umecheka njo Mungu, uumbaji wa Mungu. Musa hakujifanya vile. Sasa wewe pasta unaingia kwenye matendo maovu, we msharati, mzinifu, we kwenda kumahoteli, uende unaenda misio, unafanya vituko ambavyo tunakuangalia kabisa. Wadada kanisani warembo warembo ni wako. Wewe unajifanya eti wewe mtakatifu, mtu akiingia kwenye zambi unatenga sababu wewe ameingilia mambo yako. Wewe ni mambo ambayo umejiumbia, umejifanyizia. Mungu hakukuumba hivyo. Watu wasiseme. Bakristo mutoke mconfusion. Mkifanya mambo ambayo Mungu hakukutia ndani yanapashwa yakasema. Ni tofauti na wakati walivyoongelea Musa. Acha nikupatie ingine mfano, Elisha. Elisha akitoka kwa Eliya, pale kwenye Eliya alimwachia double portion. Eliya na Elisha kwa upara wake ni Mungu alimaliza zile nyele, si kusema Elisha alijifanya. Ingia kwenye maandiko, wote waliocheka watumishi wa Mungu madhara ikawapiga. Wale wote walikuwa nacheka uumbaji wa Mungu, hawakutecheka matendaji ya wanadamu. Wewe mtumishi hapa inabidi usome maandiko vizuri. Wewe unafanya madhambi, unafanya vituko vinaonekana kwa watu. Wewe ni mtumishi, wewe ni pastor, watu wasiongee, watu waongee. Sababu ni kwa kuongea ndipo itakufikia na unabadilika, na usikasirike. Hawawezi wakapata pigo.
We mtumishi mlevi, unakunywa pombe, we mtumishi pasta msharati, uzinifu, we mahoteli ndo unaenda na wasichana, unafanya mambo isiyofanyika. Watu wasiseme na kuambia waongee, sababu wakiongea wanakusaidia. Na unajifokalizia sana kwa maandiko kusema kwamba hao wakisema oh, watapigwa. Bongo, bongo hawapigwi. Wanapigwa wale ambao wanacheka maumbile ya Mungu. Soma vizuri Biblia. Waliocheka watumishi wa Mungu wakapigwa ni wale walicheka maumbile ya Mungu. Elisha kipara, wakapigwa watoto wakali wanadubu. Kipara ni Mungu ndio alimaliza zile nywele. Elisha hakujifanya kipara. Twende kwa Moses. Moses alizalika na kigumizi, ni maumbile ya Mungu. Walicheka manake maumbile ya Mungu. Walisema oh, Elisha nani Moize. Moize alioa mwanamke mgeni, ilikuwa shwa, alioa kwa halali. Oh, ni mwanamke mgeni, ni mwanamke hivi, alioa kwa halali na ni shwa ya Mungu kwa halali kuchagua, alichagua. Wewe unafanya mambo ya siri, unasharati, unazini, unaenda kwa mambo ya Freemason, unakunywa pombe, unaenda hoteli, unafanya vituko na tunakuona gari lako, wasijana nini, we raha, starehe, maisha, unatapeli watu kwa sadaka, unafanya isivyowezekana, na wasiongee na wasiseme, wakisema watapigwa. Bongo, hawatapigwa, sababu ni vitu ambavyo wewe umejitakia, umejifanyizia, sio maumbile ya Mungu. Na nikushauri mtumishi wa Mungu, wakati wanapoongea watu wanakusaidia, ili wakati utakapoisikia, sababu we mtumishi ni kioo cha jamii, we pastor, apostle, evangel ni kioo cha jamii. Matendo unayofanya, utakayofanya inapashwa ikareflete watu, ikawaone watu na watu wabadilike na wasaidiwe. Sasa wewe unajifanya eti wakisema watapigwa, hawawezi wakapigwa. We mlevi wa kupindukia wewe. Nachokuomba, acha watu waongee, acha kulaani laani. Unadhani malaana ambazo unalaani watu zinawafikia kwa matendo yako mambovu maovu yanachukiza Mungu? Nani anakuambia oh, on ne juge pas mewe, on ne touche pas à mewe? Sasa oui, on ne touche pas à mewe, on ne juge pas à mewe. Ongelea katika maandiko. Unatafuta jifanya kama Daudi. Oh, Daudi alikuwa mwenye zambi, lakini Mungu alikuwa mwana mpendaye Bwana, alikuwa mtu ambaye Mungu anampenda. So wewe unajifokalize pale, wewe una imani kama Daudi, una pesa kama Daudi alivyojitoa. Daudi kabla alikuwa hajakuwa mfalme, alikuwa anaishi katika matakatifu, katika utakaso. Alipokuwa mfalme, bien sûr, akalewa ufalme, akaanza masakrifisi ya masadaka na unayua agano lake na Mungu. Wewe unatajifanya Daudi au Solomon. Sasa wewe ngoja nikwambie, si mnawacheka Waislamu? Muislamu anasema ataoa wanawake watano, ni ile kwa kusema asiendekeze uzinaa. Ndio anaona kwa kuifanya kwa maficho ambayo wewe unafanya, anaenda kwa wanawake watano, anawaonesha kihalali. Na hauwezi, Muislamu ambaye anajifahamu hawezi akaenda akafanya uzinifu, sharati, ulevi, yale mambo sisi Wakristo ambao tumeyafanya kwamba ni maisha yetu, ndio ambao sasa wao Waislamu wanapinga, sisi wenyewe. Sasa wewe unajiita pastor, unajiita evangel, unajiita apostle, na machafu na mazambi na madhara na mabaya yote. Wewe acha watu waongee, labda kwa kuongea utasaidiwa. Usiwazuie watu kusema, sababu lisemwalo lipo, na wakati wanapoongea wanaongea mambo ambayo yatakusaidia, yatakusaidia. Nifuate, nisikilize, usihukumu na usianze ile mambo yako, badilika. Chenachokushauri, watu wakiongea, kabla hujahuzunika, hujasema, surudi nyuma useme, lakini wanalosema eske nipo ndani ama sipo ndani? Wewe ambao una autorize divorce, watu wanafanya machafuko na unawatilia mikono, watu wanafanya machafuko sababu wewe unawazua, unawaacha waendekeze kanisa, waendekeze ibada, lakini unawaona mnashare nao mademu, mnashare nao mahoteli, mapombe, mnajuana masecret zote, mnatembea pamoja, au huyu demu wa kwangu, huyu demu niletee hoteli, watumishi, na hapo mnasimama madhabahuni. Sikia watu wakiongea, yani ningelikushauri enda kwenye milima ukaomba, ukaambie Mungu, ndio nimeingia kwenye hili, watu limeonekana wazi.
Na Mungu anataka kuzungumza nawe kupitia watu. Mungu anazungumza na wanadamu kupitia watu. Badilika,